Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anakuambia jinsi ya mbinu za kufungua jicho la tatu. Jicho la tatu linahitaji utulivu na jicho la tatu linatakiwa usiwe mwoga, lakini ukileta habari za uoga hutoweza kufungua jicho la tatu, kwa sababu pale tu unapoanza kuanza zoezi la jicho la tatu lazima usikie mwili ni mzito, ama usikie kichwa kizito, ama uhisi kama kuna mtu anakuja nyuma yako ama mbele yako ama pembeni zoni mwa bega lako. Kwa hiyo utapoanza kuhisi hivyo, basi asilimia kubwa wengi wanakuwa na hofu ya uoga, na ndio maana wanashindwa kumalizia kufungua jicho la tatu. Ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia. Wewe ambao una nia na kuhitaji kufundishwa kuhusu jicho la tatu, nione kwa kutumia namba yangu hiyo hapo. Ada yangu sio nyingi, ni ada yangu ni shilingi 35,000 tu kwa mwezi, na kufundisha na nakuelekeza kabisa ili ufahamu. Na kama uko karibu, basi naweza kufika ili nikuweze kukupa zoezi hilo la jicho la tatu. Bye bye.